Klabu ilihakikisha kwa kila namna kwamba mwalimu anabaki, lakini kutokana na factors zingine mwalimu yeye aliona kwamba sasa sio muda rafiki wa yeye kuendelea kusalia kwenye kikosi cha Simba. Kwa hiyo ndio maana hata ukiangalia kwenye terms za kuvunja mkataba, Fadlu amelazimisha mno kwamba club na yeye wafikie makubaliano ya pande zote mbili. Lakini Simba wao walimwambia bwana, kama unataka kuvunja mkataba, sisi tunachotaka wewe ndio uvunje, lakini sio Simba ionekane imevunja ili ije kulipe fidia.
Sio sisi.
Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba klabu ya Raja Casablanca yenyewe imekuwa willing kuvunja mkataba wa Fadlu, na kuvunja mkataba wa Fadlu it means anatakiwa ku deposit mshahara wake wa miezi mitatu.
Mitatu.
Then baada ya hapo anakuwa mtu huru. Kwa hiyo Raja Casablanca wameonyesha hiyo willingness, watavunja mkataba wa mwalimu Fadlu, na muda huu unaozungumza na wewe Fadlu sasa hivi yupo zake Morocco, anasubiri taratibu zingine za kisheria ili asaini mkataba na Raja.
Sasa bana, mazingira yamekaa hivyo kama ambavyo tulianza kugusia hapa siku ya Ijumaa. Kwa hiyo kocha Fadlu hajarejea na timu na tayari yupo kule nchini Morocco kwa ajili ya kujiunga na klabu ya Raja kama ambavyo wanagusa Wakanda. Simba nao pia walikuwa wanasubiri waweze kupata haki yao kwa sababu kocha ni kama amewa surprise hivi kwa mazingira jinsi ambavyo yalivyo. Sasa tukibaki kwenye eneo kubwa, jana mimi kidogo nilijaribu kuandika kwenye eneo zima la hisia kwa sababu story ni nyingi, lakini ukianza tangu wiki ya ngao ya jamii mpaka tunavyozungumza hivi sasa, ghafla maandalizi ya msimu wa Simba ni kama yamekuwa sehemu ya hofu, namna ambavyo wanauendea huu msimu. Walikuwa ni watu wenye furaha, usajili wanasubiri kuuona, si ndio? Walikuwa wana furaha ya jezi. Nakumbuka tulikuwa na Mandala hapa akasema mpaka saa hizi ubingwa wetu wa kwanza ni jezi, lakini walivyocheza dabi wakapoteza, story kama zika wamecheza dhidi ya Gaborone United, watu wanasema tumeshinda lakini hatuna furaha, timu ni kama tunaiona ile timu kama inacheza vile vile tu, wachezaji wape lakini kama tunacheza vile vile. Ghafla kocha Simba wanaanza na changamoto tena. Michael Damas, wewe umekuwa mdau wa Simba na umekuwa ukitetea sana kwenye mitandao ya kijamii. Mazingira haya wewe unaweza kuyatafsiri vipi kwamba mpo kwenye heka heka, mpo kwenye changamoto?
Kwanza binafsi mashabiki 90% wa Simba wamefurahi kocha Fadlu David kuondoka ndani ya klabu ya Simba.
Mimi nitakuwa mtu wa mwisho.
Nitakupa sababu.
Michael, mimi nitakuwa mtu wa mwisho kwa mazingira gani?
Yes. Yes. Unajua mpira mzuri always unaonekana na sasa hivi hata mashabiki nao wanauelewa na mpira. Fadlu alichotufanyia kwenye mechi kwanza ya dabi, yani kwamba kuna wachezaji wake ambao yeye kama yeye ndo wao wao anawaamini, yani kwamba mpira umeshafikia ni mchezo wa wazi kiasi kwamba tunaona kabisa timu yetu na mapungufu sehemu fulani wakati mchezo unaendelea, lakini kwanza ni mzito kufanya substitution. Mechi kama ya Yanga, mtu kama Jean Charles Ahoua sio mtu wa kumaliza dakika 90. Mechi ya juzi hapa tumecheza Botswana, sio mtu kama Jean Charles Ahoua sio mtu wa kucheza dakika 90. Umeona?
Lakini ndio stamani wenu huyo.
Yes. Morris
Tena mnamuita MVP. Ni TFF tu hawajaamua kutoa tuzo.
shabiki wa Simba anayemuita Ahoua MVP ajui mpira. Wewe unaweza ukamuita Ahoua MVP mbele ya Pacome, mpira si mchezo wa wazi kwa magoli ya penalti.
Lakini sio mchezaji muhimu kwenye kikosi cha Simba.
Kwangu mimi ni mchezaji muhimu, sikatai, lakini inapotokea situation kwamba mechi inamkataa au yupo kwenye performance ya chini, basi hata afanyiwe mabadiliko. Simba imesajili vizuri, kuna wachezaji wazuri tu, lakini hawapewi nafasi. Na unajiuliza, je, kwamba huyu mtu anayepewa nafasi ni kwamba kamzidi kiwango kiasi hicho? Nitakupa mfano mdogo.
Lakini Michael ndo mechi mbili tu.
Yes, nitakupa mfano mdogo. Wewe unavyoona mfano Morris Abraham anakosa kweli hata dakika 10 15 kwenye ile timu. Kitu ambacho hakiwezekani, akosi kutokana na quality ambayo tunaiona. Lakini kocha hafanyi sabu, kocha na wachezaji wake au wao, afu vile vile yeye mwenyewe moyo wake haukuwa tena ndani ya Simba. Akili ilikuwa Morocco tayari, angetusumbua tu.
Kwa hiyo we kilichotokea unaona fresh.
Yes. Kilichotokea fresh kwa sababu tumemsikiliza. Unajua mtu anaweza akawa sehemu lakini moyo wake hauko hapo tena. Hawezi kufanya kazi ile kwa 100%.
Kwa hiyo
Yes, na mimi katika mchezaji ambaye mashabiki wa Simba wanaongea tu, tutaweza tukaongea tu unafiki. Lakini katika mchezaji ambaye mashabiki wa Simba hawamkubali ni Jean Charles Ahoua. Yaani mchezaji ambaye mashabiki wa Simba wenyewe ukiwaita pembeni hawamkubali, wanakwambia yule pale bana, mjanja mjanja.
hivi Jean Charles huwa ndo ukichukua assist na magoli ndo kinara wao?
Ndio contribution yani
Kaka, kaka,
Contribution kubwa zaidi.
kwenye ligi nzima
kaka, kaka,
Ligi nzima
Jean Charles ndo ana
kaka,
ndo namba moja.
contribution kubwa.
kaka, mpira sio tu namba.
Yaani
Tukishaanza kusema namba hapa Kuna wachezaji unaweza ukaambiwa huyu ni bora zaidi ya fulani ukashindwa kujibu.
Lakini hizo namba ndo zimewasogeza. Kwa sababu kama zingekuwa namba za tackling, si ndio?
Kaka, ndo maana
Au za interception, tungesema, lakini namba za magoli, namba za assist.
Za magoli na assist.
Nitakupa mfano mdogo. Nitakupa mfano mdogo. Nitakupa mfano mdogo. Wewe kocha kwenye timu yako una option ya kumsajili Pacome au Ahoua, unamchukua nani?
Of course kwa mahitaji na mimi kama ndo kocha kwa vitu ninavyopenda nitaenda na Pacome.
Basi nafikiri hata humu ndani jibu lote litakuwa hilo hilo. Kwa sababu gani? Mpira mchezo wa wazi, sio tu namba. Kuna muda tukubali, yani kwamba tuangalie performance, kwa sababu mtu anaweza akapata kama hivyo penalti, goli.
Kwa hiyo Michael Damas, kwa kitu ambacho wewe unakigusa ni kwamba mwalimu alikuwa hatumii vizuri kundi la wachezaji alionao.
Yes, vile vile Simba inahitaji namba 10 ambaye anaweza kutoa assist au kupiga pasi wakati timu inafanya movement. Hatutaki dead ball zile, kwa sababu mtu akipiga kona, mtu akimalizia kichwa tayari assist. Mtu akipiga foul, mtu akamalizia tayari assist. Tunataka zile assist kwamba timu imefanya block, pasi inapigwa pale katikati, unamfungua mpinzani.
Unamfungua mpinzani kama ilivyokuwa anacheza Chama au Stephane Aziz
Kama alivyokuwa anacheza Chama, hata Dumbia huyu ambaye amemsajili Yanga.
Yanga.
Yes, ana hicho kitu. Kwa hiyo tunahitaji namba 10 wa aina hiyo.
Namba 10 ambaye anachezesha eneo la ushambuliaji.
Sio namba 10 tukipigwa block kama mechi ya juzi, huoni chochote, alafu inatokea foul, anapiga cross, mtu anamalizia, baadaye unahesabu assist.
Nsajigwa, hizi sio propaganda tu za baada ya kocha kuondoka ndo ile sasa tunaanza kwanza kumchafua kwanza. Kwanza alikuwa anaharibu timu yetu. Maana ndo kinachotokea sasa hizi wakati wana Simba wote, wakati msimu unaisha, unafanyika usajili.
Ndio.
Huyu bwana ndo alikuwa mbeba maono, Fadlu Davids.
Bila shaka.
Na ndio maana mimi nimeshtuka Mike anavyoniambia kwamba bora kocha kuondoka kwa sababu alikuwa anaharibu timu. Kwenye point ya kwamba moyo wake haukuwepo, naweza nikamuelewa.
Yeah. Na hapo kwa Nsajigwa, kabla hajaongea Nsajigwa, kwa kuongezea hapo Ibra, ni kwamba kabla ya Fadlu kukubali kukaa kwenye benchi la ufundi game dhidi ya Gaborone United, Mohamed Gulam Dewji alimuuliza unataka shilingi ngapi ili uendelee kuwa kocha wa Simba?
Gaborone United.
Lakini Fadlu akasema it's not about money. Yaani kuonyesha kwamba viongozi wenyewe ndani ya timu bado walikuwa wanataka kocha aendelee kusalia.
Na Nsajigwa, kwenye hilo eneo, kwenye uchambuzi hili linaonekana kama ni pigo kwa upande wa Simba kwa kile ambacho walikuwa wamekiandaa, kwa sababu coach Fadlu wote tunajua wanasema ni Fadlu na Mpanzu simu zao huwa ni Dubai. Kwa tajiri ni watu kwa tajiri Dubai.
Ni mwisho wa mwezi, mwisho wa mwezi wagongi hodi kwa Zubeda. Dubai moja kwa moja.
Kocha Fadlu inaonekana kila kilichofanyika msimu huu lilikuwa ni hitaji lake.
Arabuni. Yeah.
Hofu ya kwanza inaanza kutengenezwa hapo kwamba kundi alilokusanya Fadlu ameondoka, ameliacha. Kuna wanasimba ambao wana hofu, anaweza kaja kocha mwingine akaona hili kundi lililopo sio sahihi. Wanapaswa kuishi na hii hofu.
No, kwa mimi hapana. Unajua makocha siku zote inawezekana ukapewa nafasi ya kusajili, lakini naamini bado kuna kuwa na baraka za moja kwa moja ya watu ambao wanatoa fedha. Yaani Ibra wewe ndio kocha mkuu labda kipengele hiki na mhitaji wa kanda.
Ila sio kwa jezi hiyo.
Kabla jezi yoyote hata kama ni ya blue. Kabla wewe hujamsajili mchezaji, lazima wale ambao wanatoa fedha walizie kwa huyo mchezaji. Na nikiangalia signing ambazo Simba amezifanya dirisha hili ni signing ambazo sio tu kwamba ambaye alikuwa anaweza kuwatumia wachezaji ni Fadlu peke yake, ni mwalimu yoyote ambaye angekuja kuifundisha Simba, kwa sababu ni signing ambazo kwa kiasi kikubwa zilikuwa zinalenga mahitaji ambayo timu ilikuwa nayo.
Ni Fadlu.
Kwa mfano msimu ameongeza Jonathan Sowah pamoja na Selemani Mwalimu. Hao wote ni idara ya ushambuliaji, hao ni washambuliaji. Eneo ambalo msimu uliopita ilionekana lina tabu hasa hasa kwa mtu kama Leonel Ateba ambaye hakulipa yale matarajio ambayo mashabiki wengi wa Simba walikuwa nayo kwake. Lakini sajili nyingine ya Simba imefanyika msimu huu ni sajili ya Neo Maema, amemtaja hapa Maurice Abraham. Hao wote wanaweza kucheza kwenye maeneo sasa kwenye eneo la kiungo mshambuliaji kama inside 10 au akitokea pembeni. Hapa hilo pia ni eneo ambalo msimu uliopita Simba walikuwa wana shida nayo mtu. Na kwenye eneo la ubunifu kwenye final set, Jean Zahwa ndio eneo ambalo wengi walikuwa wanaamini hana uwezo au hatoshi kufanya hiyo kazi. Ongezeko la Neo Maema manake anaenda kuwa tiba ya shida ambayo ilikuwa msimu uliopita. Kwa hiyo pia umezingatia mahitaji. Ukija eneo la viungo wale wa chini ameongezeka Nathan Nkata pamoja na Nabi Kamara. Msimu uliopita alikuwa na Fabrice Ngoma. Ngoma ameweza kuondoka. Lakini pia alikuwa na Debora Fernandes pamoja na Augustine Okejepha. Hao wote wameweza kuondoka. Kwa maana yake ongezeko la Nathan Nkata pamoja na Nabi Kamara ni mahitaji ya timu ambao walikuwa lazima wafanye usajili baada ya watu waliokuwepo kuondoka. Ukija eneo la ulinzi ameongezeka Anthony Mligo.
Pia ni mahitaji. Mohamed Hussein alikuwepo pale, ameweza kuondoka. Mabeki wa kati ameondoka Rushine De Reuck baada ya Shema Owen kuondoka. Kwa hiyo sajili zote ambazo wamezifanya ni sajili ambazo zilikuwa zinakidhi mahitaji yao kama timu. Nyingine zilikuwa zinaenda kuongeza ubora, lakini nyingine zilikuwa zinaenda kuziba magepo ambayo yalikuwepo msimu uliopita. Kuna issue ya mwalimu kuondoka, binafsi naamini ni swala nyakati, kwa sababu ilipofikia ilikuwa ni ngumu sana kwa Fadlu kuendelea kuishi na Simba. Naamini mashabiki walikuwa wanamhitaji, viongozi walikuwa wanamhitaji, na huo ndio ukweli, kwa sababu Fadlu namna ambavyo amewavusha Simba msimu uliopita ni kitu ambacho hakuna mtu ambaye alikuwa anategemea. Kwa hiyo isingekuwa rahisi leo hii mashabiki wa Simba wawe tayari kuona kwamba Fadlu anaondoka, kwa sababu kuna eneo ambalo aliwapitisha alikuwa anaamini msimu ulikuwa ni msimu mwingine. Lakini kwa hizi nyakati ambazo zipitia kwenye mechi ya dabi iliyo ya mwisho hii ambayo inawezekana ndo wao walikuwa wanaamini ni sehemu yao kuweza kushinda mechi wakaipoteza, na matukio ya uwanjani, kuna eneo hata yeye mwalimu inawezekana angeweza kujihisi kama vile hayupo salama. Yaani kama umefanya sajili wewe mwenyewe lakini unaenda kufungwa mechi ya 4 mfululizo ambao kwenye records wewe unakuwa mwalimu wa kwanza unapoteza dabi 4 mfululizo kwenye hiyo timu.
Dabi nne mfululizo.
Yaani kuna mazingira tu ambayo hata kama angesalia naamini asingekuwa comfortable kuendelea kufanya kazi Simba. Kwa mimi naamini ni issue ya nyakati, lakini kwa sajili ambazo zimefanyika ni sajili ambazo mwalimu yoyote anaweza kafanya na ile kazi. Na uzuri Simba ambacho anakihitaji hivi sasa, kwa mfano Champions League, mimi naamini wakifika hatua ya robo finali, hata kama wakiishia hapo kwao ni sehemu nzuri, kwa sababu wanakuwa maintain neno ambao wanafika zaidi. Kitokeo wanavuka zaidi itakuwa ni issue nyingine. Wale wachezaji ambao wako nao, mwalimu yoyote anaweza kufanya nao kazi na akafika robo finali ya Champions League.
Wakafika robo finali.
Kwenye issue ya kugombania makombe ya ndani, timu ambayo walikuwa nao msimu uliopita, ambayo wengine ambao wameongezeka msimu huu hawakuwepo, walimaliza nafasi ya pili. Hii timu ya msimu huu pia wanaweza kaitumia kushindania makombe ya ndani, hata wakashinda pia kwa kundi la wachezaji ambao wako nalo. Kwa hiyo mimi sioni kama ni issue kubwa sana kwa Fadlu kuondoka, kwa sababu watu ambao wamewaleta wamekizi mahitaji ya klabu ambao mwalimu yoyote angekuja angepoint kwa maeneo hili kuna shida, nahitaji mtu huyu na nahitaji mtu huyu na mtu huyu.
Taji.
Kwa mimi sioni kama kuna hofu sana watu waanze kuwa na wasiwasi kama Fadlu ameondoka basi timu haiwezi tena kusonga mbele.
Yes, kwa mujibu wa Nsajigwa, kama nimemuelewa vizuri, kundi la wachezaji ambao Simba Sports Club wanao, mwalimu yoyote yule anaweza akaja akafanya nalo kazi na wakaweza kufanikiwa. Nakumbuka kuna makocha wawili wa Simba katika misimu hii kwenye comments mpaka wanaondoka ilikuwa ni issue ya wachezaji. Alikuwa Zoran Maki, si ndio? Zoran Maki tena amekuwa mechi ya pili tu.
Yeah.
Asema mechi mbili tu.
Salimia mechi mbili.
Cheza mechi ya Ngao ya Jamii, si ndio?
Yeah, na ya ligi.
Akapoteza na mechi ya ligi moja Goli Taishimna.
Na mechi ya ligi. Akasema ili kundi hili hatuwezi kwenda popote. Naye ikaja ofa nakumbuka ya Al Ittihad.
Ya Al Ittihad, yeah.
Akasepa.
Akaenda Misri.
Akaja Benchika hapa naye. Ndio alikuwa na kina Freddy. Mechi ilikuwa mechi na Singida, mechi na nani?
Afundishike.
Ilikuwa mechi na kipindi kile inaitwa EF lakini.
Kipindi kile EF.
Yeah.
Ndio hao Singida Black Stars washamia liti.
Yes, walikuwa washamia liti.
Yeah.
Siku ile ulichezeka mpira fulani hivi, Benchika akaona
Na Simba ndo alichomoa, alianza kufunga goli Elvis Rupia, yeah.
Simba ndo alichomoa.
Na siku alikuwa analia na kukosa nafasi.
Na kosa nafasi.
Akatupa kofia huko.
Alikuwa na kina Jobe,
Jobe na Fred.
Freddy.
Freddy, nakumbuka ndo ile Benchika mechi imeisha watu wameondoka, yeye akabaki kwanza kwenye benchi kwanza.
Yeah, Fred alikosa sana magoli. Yeye kabaki. Ni game ambayo Fred alikosa magoli. Yaani kuna kukosa magoli afu unakosa magoli mengi.
Magoli mengi.
Fred alikosa magoli mengi.
Changamoto ilikuwa ni issue ya wachezaji. Msimu uliopita changamoto ya Simba, licha ya kwamba Fadlu alirudisha tunasema ile heshima kutoka nafasi ya tatu msimu wa nyuma kaja nafasi ya pili.
Yeah.
Baada ya miaka mingi kuwa wanaishia robo robo, klabu bingwa na kombe la shirikisho, akawapeleka fainali. Lakini alisifiwa Fadlu kwa kuishi kimkakati na kundi ambao lilikuwa likitafsiriwa kama wachezaji wenye viwango vya kawaida na wachezaji ambao walifanikiwa kufika pale kwa sababu ya maono, yani mbinu za kocha. Yani Simba kwenda kucheza, cha kwanza ilikuwa ni mbinu kwanza, alafu masuala ya ufundi hayo yalikuwa yategemea kutokana na ubora wa wachezaji. Sasa swali pekee ambalo pia Nsajigwa amejaribu kuligusia, tuna uhakika kwa kiwango gani kwamba hili kundi pia kwa sasa ni sahihi, kama huyu tu ambaye aliwachagua inaonekana kashindwa kuwatumia?
Yeah, unajua kwenye mpira wa Afrika kwa namna ulivyo, ndio maana huwa hamna timu ambayo huwa inamgarantii kocha kwamba fanya usajili unazozitaka wewe.
Yeah.
Simba kuna sehemu kwenye dirisha hili la usajili kwa 99% walimkabidhi Fadlu jukumu la usajili. Na ndio maana alikuwa na zile guts za kumwambia kiongozi kwamba simtaki Miraji Abdalla, mwambie aondoke kambini.
Mimi namtaka Anthony Mligo. Mwisho wa siku akapata kile alichokuwa anakihitaji. Meaning kwenye kichwa cha Fadlu kuna aina fulani ya mpira ambao walitaka Simba icheze, aliamini kwenye kundi hilo la wachezaji anaowaleta basi Simba itacheza katika muundo huo.
Wakanda, tutarejea. Ngoja tutarejea hapa kuja kutazama kwenye hilo. Hii ni Kipenga Extra East Africa TV na EastAfricaRadio. Mimi ni Ibrahim Kasuga, Samuel Rashid Wakanda yupo, Nsajigo Senior pamoja na Michael Damas Ustoke. Baknas bado tupo sana mpaka 7 kamili za mchana.